Mnavyotuona tunapiga kazi na tunakabiliana na changamoto zote zilizokuwa kwenye mitaa yetu yote mitatu, lakini pia tuna changamoto huko Mashimoni au Mji Mpya almaarufu, pana changamoto ya barabara, pana changamoto huko ya kama mnavyoona mafuriko. Sasa hivi changamoto nyingine imeongezeka tena, kuna uhaba wa maji baadhi ya maeneo ya Mji Mpya. Tuko tunapambana nazo kwa asilimia 100. Tunaamini kushirikiana na mbunge na diwani na mimi mwenyekiti wa serikali za mitaa tuweze kuzitatua changamoto hizo. Eneo kubwa la mtaa wa Mtongani, sehemu kubwa ina lami, sehemu chache chache tu ndo ambazo hazina lami, hasa za Mji Mpya. Mji Mpya wote kwa kule juu hauna lami, lakini pia kwa Mtakuja kuna mitaa kama mitatu. Huu wa mtaa huu wa Ulio Street, kuna huu mtaa unaoingia hapo mtaa wa Mtakuja, hiyo barabara inaingia Mtakuja yenyewe center, lakini pia kuna ile barabara ya madini pia nayo haiko kwenye lami. Lakini pia hii Ulio Street ameshakabidhiwa kabisa mkandarasi na ameshalipwa, tunasubiri kiwango cha lami. Kwa hiyo kwa hii barabara iko vizuri kwa upande wa lami. Hata jana tumefanya kikao cha mabalozi kwa ajili ya kukabiliana na mafuriko pamoja na taka, kwa sababu pia tuna shida ya takataka kule. Barabara zetu tuna shida ya barabara, miundombinu imekuwa sio mizuri, kwa hiyo gari halifiki kwa wakati. Kwa hiyo tumefanya kikao jana mabalozi na tumekubaliana tumwalike mbunge na diwani kwa ajili ya kukabiliana na mafuriko ya Mji Mpya. Kwa hiyo kutakuwa kuna kikao cha wananchi pamoja na hao viongozi wakubwa kwa ajili ya kutatua hiyo changamoto ya mafuriko.
Mipango yangu kushirikiana na wananchi wa mtaa wangu kwa kipindi cha miaka 5 ni mipango ya kuhakikisha juhudi za maendeleo katika mtaa huu, kuhakikisha tunazisukuma ili ziweze kufanikiwa. Mpango kwanza kuhakikisha barabara zetu, miundombinu yetu, kuhakikisha naye inakuwa mizuri, lakini kuna mpango wa kumalizia urasimishaji wa makazi ya watu ambao watu tayari wameshapata nusu, kuna nusu bado hawajapata hati miliki zao. Lakini kuna mpango mkakati ambao ni changamoto kubwa, wananchi wa Kilimahewa wanahitaji huduma ya afya. Huu ndo mpango ambao tunakwenda kufanya kushirikiana na wananchi, kuna juhudi za wahisani pamoja na serikali yetu kuhakikisha tunajenga kituo kikubwa cha afya ndani ya mtaa huu. Hiyo mipango ndio, lakini pia kusukuma kwa wananchi wa kina mama, walemavu, vijana kuweza kupata mikopo ya manispaa. Hii ndio mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba kama mimi na serikali yangu tumeingia madarakani, kuhakikisha tunasukuma ili vitu viweze kufanyika kwa spidi nzuri na kwa wakati. La kwanza kwenye barabara, mimi nawapongeza wananchi wangu. Wakati namaliza muda wangu niliweza kutoa elimu kubwa kwa wananchi kusaidiana kutengeneza barabara nyingi. Mpaka sasa hivi ukipita barabara ya kutoka Afrikana kwenda Mbuyuni utakuta barabara inatolewa mchanga barabarani, wanaondoa mifereji, wanafukua mifereji. Ile ni nguvu ya wananchi wa mtaa Kilimahewa. Yote ni juhudi ambazo tumezifanya. Lakini kuna barabara ambayo ina changamoto, barabara ya Mboma Road, barabara ya Buzulili, lakini kuna barabara ya Banki Muni na barabara ya Afrikana Kinzudi ambayo na yenyewe ina changamoto. Kuna kipande mvua ikinyesha ina changamoto kubwa. Kushirikiana na wananchi pamoja na manispaa kuhakikisha kipande hicho kinaenda kutatuliwa ili wananchi waweze kupita kipindi chote cha mvua na cha jua kali. Mimi naambia tufanye kazi kwa kushirikiana, sababu bila kushirikiana hatuwezi. Unajua wenzetu zamani walikuwa wanafanya kazi, wanasema ushirika ule, wanaenda kwenye mashamba kule kujitolea na nini, lakini sasa wananchi wa mijini sasa hivi kujitolea kwao ni kushirikiana, kutoa walikuwa nacho, kutoa nguvu kuhakikisha miundombinu hii inaenda kuimarika kuwa sawa sawa. Bila ya wao, tukisema tutegemee serikali kwa 100% sio kweli, tutachelewa. Na hali ya miundombinu yetu kama unavyoona tumetoka kwenye hizo mvua zilikuja imeharibika, lakini tumejitahidi kwa nguvu za wananchi na serikali, kuna sehemu tumeweza kusaidia kuziokoa, lakini tunahitaji kutengeneza, kuongeza nguvu zaidi ili barabara hizi ziweze kupitika kipindi chote.